Bima Pub, urahisi wa maisha.
Lakini tunakumbushwa kuchangia, changia damu, okoa maisha ya Tanzania mwenzio.
Kwa ujumla mechi ilikuwa nzuri, mechi imeanza vizuri, wapinzani wetu walikuwa vizuri, walijiandaa na sisi tumejiandaa, na mechi imechezwa na sisi kama wachezaji wa zamani wa Polisi Veteran tumeonyesha ukongo wetu, hatimaye tukaweza kuibuka na ushindi. Tumecheza na timu nzuri ya Tanzanite, wana mwalimu wanafundishwa vizuri, ni timu yenye academy, wapo kwenye academy, wana spirit nzuri, bado wadogo. Kwa hiyo wakiendelea hivyo hivyo vizuri wanaweza wakafika mbali zaidi kuliko sisi ambapo tumefika. Lakini mechi ilikuwa nzuri. Na vile vile kuhusiana na mashindano, mashindano mazuri, ni mashindano ya polisi jamii ambayo yanatuunganisha kati ya polisi na wananchi. Kwa hiyo ni kitu kizuri kutuweka karibu na wananchi kuweza kuzuia uhalifu. Kwa hiyo hilo ni moja ambalo tunalipenda na jeshi limeona mbali, limeweza kutusogeza karibu ya wananchi.
Kuhusu mchezo wa leo, tumepoteza mchezo, lakini kupoteza mchezo sio mwisho wa maisha. Kuna maisha mengine ya mpira yanaendelea. Kwa hiyo tunajipanga, tunarudi kwenye uwanja wa mazoezi na tunaamini mechi ijayo kama Polisi Veterans wakipata matokeo, sisi tunaweza na sisi tukapata nafasi ya kwenda hatua inayofuata. Kwa hiyo bado tuna imani na tumeweka imani kwenye mchezo wetu. Tunaendelea kujiandaa na tunaendelea kupambania hadi mwisho.
Nashukuru kwa mchezo wetu umeisha salama, pamoja na changamoto kadhaa ambazo zimejitokeza, lakini kikubwa ni wapongeze wachezaji wangu kwa sababu tumetoka nyuma magoli mawili, lakini hatujakata tamaa, tukaweza kupambana, tukarudi mchezoni, tukasawazisha, lakini mwishoni ikatokea makosa, tukapoteza goli la tatu. Matokeo ya mpira tunapokea. Kuhusu mashindano, niwapongeze jeshi la polisi kwa kuona kitu hiki ni kitu kikubwa, ni kitu ambacho kinaleta hamasa kwa jamii kuweza kushirikiana na kuwa karibu na jeshi la polisi. Mashindano haya tunafurahi, ni mashindano mazuri yanashirikisha polisi na raia, na tunaamini mwakani ikitokea tena basi tutapewa tena nafasi kama tulivyopewa mwaka huu.
Kupitia kanuni za ajabu za Rasi Simba, yule bingwa wa kufundisha Kiingereza bila kujali umri wala elimu yako, utafundishwa Kiingereza online au kupitia vitabu maalum vyenye maelezo, mazoezi na majibu popote pale ulipo kwa shilingi 250,000, ila ukilipa leo ni shilingi 160,000 tu. Ili usitapeliwe, lipa tu kwenye kaunti inayosoma Rasi Simba. Hata ukiwa mgumu vipi, lazima utajua Kiingereza fasaha ndani ya miezi 3 tu. Ongea na Rasi Simba mwenyewe kwa kupiga 0748 400 400, yaani 0748 400 400.